Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Mwingine ambaye nitaendelea kumpa heshima, ingawa mitandao inaanza kuandika kwa sababu ya hisia zao, Flaviana Matata. Flaviana Matata zaidi ya dada kwangu, zaidi ya mama, zaidi ya shangazi, zaidi ya Flaviana Matata amenisimamia wakati mimi na matatizo. Hakuna mwanamke aliyekuwa karibu yangu aliyekuwa ananiona wa kawaida zaidi ya Flaviana Matata. Mtu ambaye ananipigia simu usiku mchana, ni hizo nikimwambia naomba nije kwako, anatoka hapa, nataka nikuone huruma, ananikatalia. But alikuwa mtu ambaye nikitaka kulia nampigia yeye, alia mpaka namaliza, ananiambia lia, usijizuie.
Let it out.
Yeah. Akasema oh, tulikuwa tunashindana, alikuwa anataka kuniletea counselor. Nikamwambia huyo hanijui, I know myself. Mimi nimekuteua wewe uwe counselor wangu kwa sababu nikiongea na wewe kuna vitu vinapungua. Because Flaviana wakati niko na mke wangu anapiga simu saa 8 usiku, saa 9 kwa sababu ya masaa tofauti.
Masaa, utofauti wa masaa.
Tunaongea mimi, yeye na wife loudspeaker, tunataniana ujinga, ni vitu vya maana. Flaviana alikuwa akitaka kufanya charity nchini, kutoa kama sadaka, anamtumia mke wangu. Kwa she's more than my sister.